Waebrania sura ya 11 inawahusu mashahidi wa imani. Mashahidi wa imani. Inazungumzia mashahidi wa imani katika Biblia. Na kila mtu alikuwa ni shahidi. Na kila mtu alikuwa ni shahidi kwa sifa tofauti na mwingine. Kwa mfano Nuhu, anazungumziwa Nuhu. Nuhu ushahidi wake ulikuwa unahusu safina. Abraham anazungumzwa. Rahabu anazungumzwa. Hao wote tutawaangalia. Lakini kuna shahidi mmoja wa imani anaitwa Musa, ambao wengi mnamjua Nabii Musa. Na watu hawajui wengi kilichompa Musa ushahidi kwenye hii sura. Sio vitu vingi wala sio kupasua bahari ya Shamu. Kilichomfanya Musa ahesabike kuwa miongoni mwa mashahidi wa imani ni kitu kimoja kinaitwa alikataa. Hebu tuseme wote, alikataa. Amnisikii, sema alikataa. Good. So Musa kuna kitu leo kukikataa, afu akaitwa shahidi wa imani. So kienda mstari ule wa 24. Kienda mstari wa 24. Niko kwenye screen haraka. Waebrania 11:24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Mpaka hapo lazima nikuelekeze. Musa alitokana na familia ambayo mtoto aliyezaliwa mkubwa anaitwa Harun au Harun. Na wengi mnamjua huyu Harun ambaye baadaye kuja kuwa kuhani wa kwanza. Na huyu mama yake na Harun alikuwa na mtoto mwingine wa kike kiitwa Miriam, yule mwimbaji. So alimzaa Harun na alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Miriam. Na kipindi Musa, wangapi wanamsikiliza? Kipindi Musa sasa ni ukafika wakati wake wa kuzaliwa, ikatoka amri kwenye nyumba ya Farao. Farao alikuwa ni kiongozi wa Misri, na hawa Wayahudi walikuwa ni watumwa wa Misri. Mama yake na Musa ni Myahudi. So alipopata hii mimba ya mtoto wa tatu ambaye ni Musa, shetani kwa kujua, ndio maana wanaambia wajawazito they have to be very very careful. Shetani anaweza kuangalia mtoto tumboni na akamjua. Shetani akaiona nyota yule mtoto, likatoka tangazo ghafla kwamba kuanzia sasa mtoto atakayezaliwa yote mwanaume auawe. Ghafla tu likatoka tangazo. Tayari mama Musa ni mjamzito na tayari tangazo limetoka, ikitokea akazaliwa mwanaume auawe. Na walitoa reason ambayo inaonekana ni ya ukweli lakini ni ya uongo. Walitoa reason kwamba hawa Wayahudi wa Israeli wanazidi kuwa very strong, wanazidi kuwa na nguvu na wanakuwa wengi, watakuja kututawala, lakini sio lengo. Lengo la kipepo ambao shetani alikuwa ameshaliona kupitia wachawi wa Misri ni kwamba kuna mtoto mmoja mle ni nabii atawakomboa hawa hapa. Kwa ikapita tangazo, akizaliwa mtoto wa kiume uawa. Sasa kipindi mama Musa ambaye ni mama Haruni au mama Miriam anazaa, tayari tangazo limetoka. Maandiko yanasema ilipofika muda wa kujifungua akajificha. Na sijui alijuaje na mtoto huyo. Biblia inasema yule mama akajificha, akajifungua mtoto, akamwangalia. Biblia inasema hivi, alipomuona ni mzuri. Neno mzuri haimaanishi sura. Kuna uzuri wa kimungu aliuona ndani ya mtoto. Biblia inasema akasema siwezi kukubali wamuue mwanangu, akamtengenezea tenga, akaliwekea lami. Lami kwa nini? Ili lisivuje. Akamweka mtoto mle ndani vizuri, afa akafanya sala. Akaenda kwenye mto Nile, akaomba, akamwambia Mungu, huyu mtoto naona na kitu chako, ninamweka kwenye mto, ukimlea sawa, usipomlea sawa. Kwa akamweka mtoto, akaanza kutiririka kwenye maji, anamwangalia hivi. Alafu akamweka dada yake na yule mtoto ambaye ni Miriam, akasema jifiche uangalie na atamchukua mtoto. Kwa hiyo mtoto akajificha, akakaa anaangalia. Baadaye pakatokea mtoto wa rais. Unaposikia neno Farao sio jina la mtu. Farao ni cheo, ni kama kusema rais. Kule hawaitumii neno rais, walikuwa wanatumia Farao, au ni sasa kusema mfalme. So mtoto wa rais, yani mtoto wa Farao wa kike, akaenda kuoga mtoni. Alipoenda na vijakazi wake, vijakazi wake wakaona tenga linaelea, wakamwambia kuna tenga linaelea, akasema nendeni muangalie kuna nini ndani. Walipofungua wakamkuta mtoto mdogo analia, ambaye amezaliwa hana siku nyingi. Yule mtoto wa Farao wa kike akasema okay, nitamlea kama mwanangu, nitamwambia baba asimuue. Akaenda kwa babake, akamwambia baba, najua mtoto ni Waebrania, wale Waisraeli wala Wayahudi. Najua unataka kumuua, lakini mwache huyu nimlee kama mwanangu. Unajua. Baba akamwambia poa. Kale katoto Kanani Kaliko jificha kana nani? Kuna watu hawajui chochote hasa huku. Kale katoto kaliko jificha kanaangalia kanaitwa nani? Miriam. Kale kadada kakaenda kumwambia mama yake, mama, waliomchukua ni nyumba ya Farao. Mama yake akakatuma tena, nenda uzunguke zunguke paka nyumba ya Farao cheze cheze, kwa sababu wale hawana shida na watoto wa kike. Kwa kakawa anacheza cheza, kakawa anacheza cheza, akamwambia njoo, njoo, unaweza kututafutia mtu huko kwenu huko ambaye anaweza kulea mtoto. Akasema yeye najua atakayemlea. Kakaenda kamchukua mama yake. Yaani mnavyofurahia story inaonekana mkusomaga Sunday school. Yaani wengine ndo wanaisikia leo. Karoto kakaenda kanacheza cheza, akamwambia mama, hey, dili tayari. Kwa hiyo mama akaja anazuga kama si mwanae. Kwa anajifanya anamlea, unajua wale ni wafugaji. Anampa maziwa kula, lakini akawa anamnyonyesha maziwa yake. Wakashangaa mtoto ana afya. Kwa hiyo wakawa wanamlipa yule mama kumlea mtoto kwa mwanae Jesus Christ. Kwa Musa akakua. Alipokuwa akamtoa yule mama, akawatoa, nendeni tuacheni mtoto ili mtoto ajue. Wakati mtoto amefika kwenye utambuzi wakawatoa. Kwa hiyo akakua Musa anajua yule mtoto wa Farao wa kike ndo mama yake. Na watoto wakaambia mtoto asijue. Musa akaanza kujichunguza. Ah! Mbona kisogo rangi yangu sio kama ya Waisraeli? I mean wa Misri. Akaenda kwa wale watumwa. Amekuwa anaambia wale ni watumwa, wale ni wabaya ambao ndo ndugu zake. Akaangalia mbona watumwa ndo wanafanana? Hapana, akafanya upelelezi. Akagundua yeye sio mtoto wa nani. Akarudi kwenye nyumba ya rais, akasimama akasema na kikao na nyie. Akasema kuanzia leo mimi sio mtoto wenu. Ni uamuzi. Ndio maana alioka kwenye mashahidi wa imani. Sio rais, unaendaje kwa rais unasema mimi sio mtoto? Kwa sababu ukisema hivyo inatoka amri unauawa. Na alivyosema vile akaondoka. Akaenda kuishi porini. Na akasemaje mstari wa 25? Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akasema nijifurahishe hapa, ndugu zangu wanauawa kule. Akasema bora nikapate mateso nao. Akaondoka. Na mnajua story yote, alikaenda kuwasaidia na wenyewe akawa muelewi, akaachana nao akaenda kwenye pori la Midian. Lakini ni mtu ambaye Biblia inamtaja kama shujaa wa imani. Kwa nini? Kitendo cha kukataa kuishi ikulu. Wewe unaweza? Msomo unasoma Biblia lightly. Wewe ulivyojichokea hapa na madeni ya Januari. Januari tu na madeni. Leo uambie sasa wewe unakani kuanzia leo ni mtoto wa Mama Samia. Status inabadilika pale pale. Yaani status na change pale pale. We msiniite fulani from this minute. Sasa mtu akatoka akasema bora mimi nikale jalalani lakini kuliko kuitwa mtoto wa binti wa Farao ambaye ni wanatesa watu wetu miaka 400 na mimi bora nikateseke. Kwa hiyo Biblia ikampa sifa kwamba ni shahidi wa imani. Kwa kitu gani kinaitwa kukataa? Sema leo nakataa. Lakini Musa alikataaje? Biblia inasema Musa alikataa alipokuwa mtu mzima. Nini maana mtu mzima? Okay. Kwa haraka haraka inaonyesha umri, lakini sio umri, ni kujitambua. Lakini swala la pili ni kuchoka. Swala la tatu ni kukinai. Kwamba imefika mahali hali ulionayo ikatae, hata kama inakupa furaha fulani hivi. Kataa hiyo hali. Kuna wengine ni masikini, wanaombaomba sana. Na anapoombaomba sana ni kama inamsaidia fulani kwa sababu akiomba anapewa. No, ifike mahali useme hapana, hii hali naikataa hata kama inanufaisha. Nataka watu ambao wanakataa hali walizonazo, waliochoka ndio naenda kuwaombea hapa. Ninao hapa. Ninao hapa. Ninao kwenye kwaya. Ninao upande huu. Ninao watu waliokataa. Mshirikishe mwenzako, mwambie wewe unakataa nini? Kitu gani umechoka? No, na leo siwezi kukuombea ukabarikiwa. Let me nikuambie ukweli. Mimi ni mtu ambaye nakuombea kwa kuombea ukweli. Siwezi nikakuweka mkono ukabarikiwa kama hiyo hali hujaichoka. Kuna waumini tunalazimisha kuchoka mapepo, bado wanayapenda. Labda anapata raha wanavyombeba akiwa ameanguka pepo. Lakini kuna kalifti. It's like they enjoy every day wanakubeba. Leo huyo mwisho, eh? Fanya mkono hivi kama mtu yuko hajakaa vizuri utampiga ngumi, sema nakataa. Tena. Tena. Natamani tuongee kwa Kikuria, sema nangere. Yeah, nangere. Kwa nataka kila mtu akatae. Nataka uanze kuwaza ni hali gani imekuchosha.
Kwa nini waitwe hivyo every day? Kuna mtu mwingine amekuja hapa hadi hapa amejisema kwa kuwa anaenda kwa mchungaji leo sielewi. Yuko huko nashuhudia yuko huko. Amejitahidi kuja jalia kwa sababu anakuja kwangu. Ila anataka kitoka tu hapa kana mniga. Kataa hiyo hali we kaka huko hapo. Kataa. Anatamani atoke nje aonje kidogo arudi. Kataa hiyo hali. Fika mahali lazima no, mpaka lini? Mwambie mwenzako cha pombe mpaka lini? Cha sigara mpaka lini? Cha wivu mpaka lini? Cha ugomvi mpaka lini? Mwingine yuko hapa. Siku mbili zikipita hajagombana, mama anaenda kutoa sadaka ya shukrani. Anakuambia Jehova yuko hai. Yeye apiti masaa na anajijua kabisa mimi nina temper. Kuna watu ambao anajua kabisa na temper, hata hapo unajitahidi. Let me tell you, kataa hiyo hali. Wala usijidai kwamba mimi ni gangwe bwana. Biblia inasema Musa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamfurahisha, vinampa, ana identity ambayo si ya kwake. Anaitwa Misri wakati Mwisraeli, lakini anafurahi kwenye nyumba ya mfalme. Na pengine unafurahi sifa watu wanaweza kukupa. Ya, bora umemjibu, bora umemjibu bwana, bora umemjibu. Wewe ndio mkombozi wetu hapa. Mama wa taifa, shangazi wa taifa. Bora umetusaidia. Unatiwa kiburi. Naongea na watu hapa. Kuna vitu unavyo unatakiwa vikatae kwa sababu vinakupa faida fulani, vinakupa nini, wanasema nini? Kiki. Utaki kuviacha. No, leo nataka ukatae. Na usiniangalie tu, jiangalie kwenye nafsi yako ni vitu gani vinakukera. Shika mwenzako mkono mwambie, hey, kama kuna tabia ambayo inakukera na umeichoka, kuna neema leo. Ukikataa itakuachia. Utateseka kwa kitambo, utakosa zile sifa kwa kitambo, lakini utakuwa imara baadaye katika jina la Yesu. Nani uko tayari kukataa? Simama juu, simama juu, simama juu. Nyosha mikono miwili juu, sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza ambayo imenitesa, imenipa ugonjwa muda mrefu, imenipa umaskini muda mrefu, imenipa hii tabia mbaya muda mrefu, japo watu wananisifia kwa hii tabia, kwa haya maneno, lakini najifurahisha kwa anasa ambazo Mungu hataki. Nasimama leo kukataa. Nakataa. Nakataa ihari. Nakataa umasikini. Nakataa. Nakataa madeni. Kwa mfano nashuhudiwa, kuna mtu ndani katikati yetu, roho yangu leo inaona vitu vingi. Kuna mtu katikati yetu hapa unaishi kwa kudhulumu watu. Don't do it. Usifanye hapa kanisani. Ushauri wangu, achana hii roho nao. Na Biblia inasema Musa alikuwa anajifurahisha kwa kitambo, lakini katika dhambi. Why Biblia inasema dhambi? Kwa sababu vyakula vyote huko vinaliwa mle ndani ni vyakula vinavyotoka kwenye makafara ya mizimu. So Musa akasema no, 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 najifurahisha na manyama yote lakini natolewa kafara kwa mizimu. No, kwa lengo tu niitwe Misri. Kuanzia leo mimi ni Mwisraeli na bora nisile. So kuna mtu mnadhulumu na unapata vitu kwa dhuluma, unajifurahisha. Na Mungu ananiambia unataka kuchukua gari fulani lakini unataka kudhulumu. Don't do that. Hii ndo siku Mungu amekupa. Nyanyua mikono watu wote, sema kwa jina Yesu. Kila tendo nalolifanya linanipa faida, lakini si mapenzi ya Mungu. Nakataa. Musa alikataa, na mimi nakataa, na mimi nakataa. Somebody pray, kataa, kataa. Changamka sasa, kataa. Yakabahataya shekuprakadaya mande.
Chochote kinachokupa faida kwa muda lakini sio kizuri kwako, kataa kwa jina la Yesu. Kama Musa alivyokataa, make a prayer, kataa. Mayakasaka pala paladia sovre ita mesope ite lefradusco praida jele mama sakapaya la baradia pere sope ete livrando sufra anta jepraka paya paladia ina mama sakapaladia.
Kataa, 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 kataa.
Kataa. Shapara barade sovele ida paradida italavele ke paradigo suve etelva intalavradia paradia. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Somebody clap your hands and make a prayer. Kataa hayo mambo, kataa hayo matendo, kataa hiyo tabia, kataa hicho kitu.
In Jesus name.
Meria kapa. Amen.
Uwe na uchungu na maisha yako aisee. Maandiko hayasemi kwamba alikuja mtu fulani akamsaidia Musa kukataa. Ni Musa alipokuwa mtu mzima. Neno mtu mzima maana yake alipokuwa na maturity, alipokuwa mkomavu wa akili, alipokuwa mpembuzi wa mambo. Akakaa akajiuliza, kwa hiyo mimi niko humu kwenye nyumba ya Farao. Nyumba ya Farao inaabudu, unajua Farao alikuwa amezungukwa na waganga na wachawi. Wanaenda wanaua, wanaweka nyama za kafara, wanatambika ndo wanaleta wanakula. Musa akafikiria, yes, nafurahi. Mimi sio mtumwa, ndugu zangu wanatumika, lakini niende kujifurahisha katika uovu.
Biblia inasema alipokuwa mtu mzima, alipokuwa matured, akakataa. So you need to reach a level ambao unatathmini. Na mtu hawezi kukataa bila kujitathmini. Sasa maisha yangu yako hivi, yako sawa kweli? Should I continue in this situation? Hivi niendelee kuiba? Yes, na kufurahisha. Baba, Biblia inasema katika nyumba ya Farao Musa alikuwa anafurahishwa na vitu fulani. Yesu, wizi unakufurahisha, dhuluma. Ukiongea uongo kuna vitu unapata. Unapata vitu kwa kudanganya. Lakini kipengele cha pili ni kile madhara. Akawaza madhara. Kuna wengine akawaza madhara akasema nakataa kwa sababu itanipa madhara. Naishi kwenye laana. Kuna wengine laana mlizonazo, kataa, usizoe. Ni marufuku kuzoea hali ulionayo. Ukishaanza kuzoea ugonjwa, huwezi kukutana muujiza. Unazoeaje umasikini? Wewe sio sehemu ya umasikini, nakuhakikishia. Wewe sio sehemu ya magonjwa. Kataa kwa nguvu zote. Nikisema omba, wewe mzee omba, usiombe umekaa hivi. Hakuna, sijasema ukae mguu sawa. You need to pray. Onyesha kweli unakataa. Somebody pray, open your mouth and pray. Kataa, kataa, kataa.
Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Just make a prayer, chachamaa, maanisha hiyo hali, hayo magonjwa, hiyo situation, kataa. Kaya basaka paradia, masoko tevele ida paradia, kuska paradia. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Just make a prayer in the name of Jesus. Kataa hiyo hali. Ishapaya baladia supre ila maradia. Masoko pele ide belerigo suve italaba. Indo su jelepelekis kulibaida adove ida shapayaba.
In Jesus' name.
Amen.